Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndio tutamalizia rasmi kitabu chetu, risala yetu ya kitabu Asiyam. Zimetubakilia hadithi zetu mbili na ndio tutamalizia. Mwaka jana katika visomo vyetu tulikuwa tukisoma kuhusu kitabu Siyam, lakini tofauti na huyu mfumo wa huyu mwaka. Mfumo wa huyu mwaka tumekwenda na ahadith, na mfumo wa mwaka jana ilikuwa mara nyingi sana ni kauli za wana wazuoni. Hapa tumechukua hadithi na sherehe zake. Kwa hivyo hadithi yetu ya mwanzo tutakayoanzia leo, an Umar ibn al-Khattabi, amsemi radhiyallahu anhu. Tumeingiliwa na mashia jamani, tunataja sahaba mnakaa kimya. Sasa Umar mashia akitajwa Umar wanatafuna meno, bali wenyewe wanakaga wanalani. Msiwi hivyo jamani. An Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka Umar mtoto wa Khattabi, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema qultu ya Rasul Allah, siku moja nilimwambia ewe mjumbe wa Allah, inni kuntu nadhartu fil jahiliya, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri katika jahilia, zama za ujinga. Jahilia ni zama za ujinga, yani kabla ya Uislamu, kabla ya kuja Uislamu katika mji wa Makka. Sasa Umar anasema inni kuntu nadhartu fil jahiliya, nilikuwa niliweka nadhiri zama za ujinga, an a'takifa lailatan, kwamba nitafanya i'tikaf ya usiku mmoja. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine yauman, yani an a'takifa yauman, yani nitafanya itikafu mchana mmoja, fil masjidil haram, katika msikiti mtukufu. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, faaufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Tuko pamoja eh? Tekeleza nadhiri yako. Walam yadhkur ba'du ruwat, hawakutaja baadhi ya wapokezi, ba'du ruwa yauman wala laila. Wenye katika hadithi nyingine hawakutaja hii mchana wala usiku. Yani Omar alimwambia niliweka nadhiri ya kwamba nitafanya itikafu katika msikiti mtukufu, yani hawakusema mchana wala usiku. Hapa pana kitu cha kwanza mtu anaweza akajiuliza, sasa kabla ya Uislamu Omar na itikafu wapi na wapi? Lakini mnasikia ile ulizo, naona hamjafika kwenye kikao wote. Omar kabla hajawa Muislamu anaweka nadhiri ya kukaa itikafu wapi na wapi? Itikafu na Omar sio Muislamu bado, Uislamu haujaja, Mtume hajaanza kufundisha. Omar anaweka nadhiri ya kwamba atafanya nini? Itikafu. Aje? Ni kwa kuwa katika mji wa Makka Walikuwaga na mabaki ya dini ya Mtume Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Ule wakati alimleta Bibi Hajar kwenye kisa kirefu huko, akamwacha hapo pamoja na mwanaye Ismail. Ismail alayhi wa ala nabina salatu wassalam akakulia katika mji wa Makka, na hawa wote walikuwa na tauhid na walikuwa wanafundisha. Kwa hivyo yale mabaki mabaki ya tauhidi ya Ismail aliyofundisha katika mji wa Makka ndiye haya unaona yaliendelea. Kwa hivyo walikuwa ni washirikina, lakini wanakuwa na baadhi ya mambo ya kidini katika mabaki yaliyobaki katika mafundisho ya Mtume Ismail pamoja na baba yake Ibrahim alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Mmenielewa vizuri hapo ete? Ndio maana utakuta Waarabu kuna mambo wakiapa, hata mjahilie wanaapa wallahi wa rabbil Kaaba, tunaapa kwa Bwana. Hawakusudia ile masanamu, wanamkusudia yule wa mbinguni. Na ndiye maana shirki yao ilikuwa ni ya upande mmoja. Wakati wakiwa mshida wanafanyaje? Alqawaid alarba, mwe vijana mwe, hatukuisoma shirki washirikina zama zilizopita. Wakati wa shida, wakati wa shida wanamkimbilia Allah, wanamshirikisha Allah. Wa idha rakibu fil fulki da'u llaha mukhlisin, wakati shida imekuwa, hali imekuwa ni nzito, wanamkimbilia nani tena? Wanamwomba kwa ikhlas. Lakini wakifika mchikafu, akishawaponesha, falamma najahum min albahri idha hum yushrikun, wakifika baharini wakishapona tu sasa, kila mtu anatoa Mungu wake, nashukuru sana. Katikati ya bahari mawimbi yanataka kuwazamisha wote, wanamwomba Allah tena kwa ikhlas, mmoja mwenye nguvu na shani Allah. Shida ikiisha, mashallah, kila mtu anafanyaje? Kila mtu anafanyaje? Chomoka Mungu kake ba. Eh bana, wewe wakako kwa wapi? Eh, ndio huyu. Kila mtu anaenda na wake. Omar, haya yalikuwa ni mabaki ya ile itikadi. Kwa hivyo Omar aliweka nadhiri katika jahilia ya kwamba atafanya itikaf katika msikiti mtukufu. Mtume akamwambia je, fa aufi binadhirika, tekeleza nadhiri yako, tekeleza nadhiri yako. Naam, wakatupa faida ya kwamba jawazul wafai bin nadhri, ujubul wafai bin nadhri, naam, ulazima wa kutekeleza nini? Nadhiri. Ukiweka nadhiri hata ukifa, wanatakiwa ndugu zako huku wakutekelezee ile nadhiri. Ndiye maana usiweki nadhiri ukabakia nayo mroho, iseme kwa kuwa nadhiri ni kitu ambacho kilikuwa sio lazima kwako, wewe ukakifanya kuwa ni nini? Ni lazima. Mimi nitafanya intikafu, ilikuwa sio lazima, lakini umeigeuza kuwa ni nini? Ni lazima. Na watu wengi nadhiri zao ni zile za nipe nikupe. Nikizaa mtoto mwanaume nitatoa mfuko wa simamu msikitini, nikizaa mwanamke yaani Allah, ukinipa mwanaume na mimi nitakupa sima, kama ukunipa na mimi sikupi. Ni shari jamani. Lakini hiyo nadhiri inakubalika kisheria, ila sio nzuri, haipendezi. Sikia nadhiri za wenzetu, anajifanyia tu nadhiri ya kuja kuikaa msikitini tu intikafu, hangoji kitu chenye kitatokea kwa Allah. Ye nadhiri tu basi, lakini sio mpaka Allah anifanyie hiki na mimi nikufanyie hiki. Nikipata tu mme nikaolewa, nitafanyaje? Nitatoa sadaka ya mbuzi. Muda haujapata utafanyaje? Hautoi. Mbona hautoi? Na mimi sijapata. Usendi hivyo, lakini kisheria inakubalika. Kwa hivyo kuna ulazima wa kutekeleza nini? Nadhiri. Faida nyingine, anna al-i'tikafa Yajibu binadhri, kwamba itikafu huwa ni lazima, inageuka kuwa ni lazima wakati mtu ameiweka katika nadhiri. Kawaida itikafu ni sunna, lakini ukiingiza mnadhiri inakuwa sio sunna tena, ni nini? Ni wajibu na ni lazima, hapo utaitekeleza tu, na hata ukifa ndugu zako huku nyuma wanalazimika kufanyaje? Kuitekeleza. Naam, hadithi yetu ya mwisho ni hadithi ndefu kidogo. An Safiyata binti Huyayin radiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa Safia. Sisi tunamuitagaje mtoto? Safia. Wengine wanamuita Sofia kabisa. E Sofia, e bana mashini kutuharibishia ni Swafia, swadun swadun kwa swadun, Swafia. Hadithi kutoka kwa Safia mtoto wa Huyai, na huyu tutasikia kidogo historia yake. Alikuwa ni Mwisraeli Safia huyu alikuwa ni Myahudi huyu, Yahudiya radhiyallahu anha. Ndiyo maana jamani, ni makosa kutukana kabila lote, si ndio? Usihukumu watu kwa kabila. Pako watu wako hivyo, ili kabila fulani ni watu wabaya. Hayo sio kweli, sio wabaya walaumiwe, lakini usilaumu nini kabila, kwa kuwa mkabila zote kuna wazuri na wabaya. Sasa wewe usitaki kufanya eti sisi kabila letu sisi ndio leo ndo lacho. Wewe mwenyewe kwanza ukoje? Wewe mwenyewe ukoje? Kwa hivyo tuache haya mambo haya, hasa mambo ya ukabila. Anatuambia Safia, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama mu'takifan, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alikuwa i'tikafu. Mtume alikuwa i'tikafu. Safia anasema fa ataituhu, nikamwendea, azuruhu lailan, kumfanyia ziara usiku. Yani mme wake Safia alikuwa ni mmoja katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni ummu katika ummahati almu'minat, na yeye alikuwemo Safia radhiyallahu anha, alipata hiyo neema ya kuwa mama wa waaminifu, mama yetu huyu. Kwa hivyo anasema nilimwendea Mtume kumfanyia ziara wakati gani? Wakati wa usiku. Mtume yuko itikafu wakati sasa ziara ilifanyika wakati wa usiku. Anaendelea anasema fahaddathtuhu, nikawa namuongelesha. Yaani mimi nishakafanya itikafu ngapi hapa msikitini, hiyo suna sijaionaga hii. Nakangana najiwaza wenye tunakaa nao itikafu wote ni waselibateri, hawana wake, au kabla ya kuja itikafu waligombana au nini ni jamani? Yaani mme siku 10 zote anamaliza itikafu, hata siku moja aende kumtembelea. Lakini acha twende hivyo hivyo, tungumwe n'umugabo undi ngo n'umugore. Yaani mmoja ni mme mwingine ni mke, hakuna da wapenzi. Haitoshi tu kuwa ni mme na huyu ni mke tu, ana mapenzi yanahitajika, au sio jamani? Na mapenzi lazima yawe na vitu vyake vionekane. Anasema Safia, nikamwongelesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma qumtu, kisha nikasimama, lianqaliba, nirudi sasa nyumbani baada ya kumuongelesha mme wake, nikasimama ili nirudi nyumbani. Tuko wote watu wa vitabu eh? Faqama ma'i liyaqlibani, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Safia anasema faqama ma'i, Mtume na yeye akasimama pamoja na mimi, liyaqlibani, ili anishindikize. Na kuna wengine waume na yeye wanakuja kumtembelea na yeye hafanyi nini? Hakushindikiza. Maana udhaifu uko ngambo zote. Wake wengi ni wazairwa, waume wengi na wenyewe wazairwa hivyo hivyo.
Wakongomani wanajua sana hicho kitu hicho. Wakongomani hicho kitu kawaulize, sio mchezo. Naam, usiwi hivyo dadangu, usiwi hivyo kabisa. Mtume akasimama ili kumshindikiza. Wakana maskanuha, na nyumba yake, nyumba ya Swafia, fi dari Usama bni Zaidin, ilikuwa ni katika nyumba ya Usama mtoto wa Zaid. Tutaelewa ilikuwaje. Na hapa ili kupaweka tu wazi, baadaye nyumba yenye alikuwa anaishi yemo Swafia baada mtume kufa, ndo aliishi yemo nani? Usama. Sasa mwenye kupoke hadithi wapokezi wanatuambia ilikuwa nyumba ya Ummu ya Swafia, ya mama yetu Swafia, ndio nyumba hivi sasa imekuwa ni nyumba ya nani? Ya Usama mtoto wa Zaid. Famarra rajulani min al-ansari. Swafia anaendelea anatuelezea kwamba wakapita watu wawili katika maanswar usiku. Mtume amemshindikiza nani? Swafia bintu Huyayi radhiyallahu anha. Wakapita watu wawili katika maanswar. Falamma raaya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam asraa, wale watu wawili walivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na mke wake Swafia, asraa, wakakaza mwendo. Yani maswahaba heshima, ni mtume na ni usiku, na wakati huo palikuwa mataa, ni giza giza kabisa, wakakaza mwendo. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, papo hapo akasema mjumbe mtume wa nabii wa Allah sala na salama ziwe juu lake, akasema ala rislikuma, taratibu enyi maswahaba zangu, taratibu, acheni haraka, tulieni. Innaha Safiyatu bintu Huyayi, huyu ambaye niko naye ni Swafia binti Huyayi. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni jiza, hawakumuona mwenye mwanamke mwenye yuko na mtume, si ndio? Ete na binadamu mwa mnasemaje leo? Wallahi nikam shekhe, si yule shehe wenu, mkagiza hivi, yuko anatembea na mwanamke usiku, we haukuuliza hata kuuliza ujue kama ni mke wangu? Unafikua na hukumu ti ukamwona ukuona mwanamke, na ukisema uko mwanamke maana yake ni yoyote tu yule, yaani shehe ame nini? Allah tunamwomba tuhifadhi, ni hatari. Kwa hivyo mtume akamwambia taratibu, innaha Safiyatu bintu Huyayin, huyu ambaye niko naye ni Swafia bintu Huyay, yani ni mke wangu huyu. Faqala, maswahaba wale wawili wakasema subhanallah, neno la kushangaa eti ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, utakasifu ni wake Allah, ewe mjumbe wa Allah, kama kwamba anamwambia Rasulallah, sisi unangoja kujitambulisha. Na roho za maswahaba zilikuwa ni za kweli, wallahi, wakisema kitu ni ukweli, ni ukweli kabisa. Roho zao zilikuwa safi. Kwenye kisomo changu cha kesho kwenye Zoom, kisomo changu cha kesho kwenye Zoom tutazungukia kidogo kwenye vita juu Sheikh ameleta katika kabla ya kuzungumzia kitabu chetu Riyadhu Salihina, kabla ya kuleta hadithi alianza aya na aya zinazungumzia vita ya Ahzab. Kwa hivyo tutabidi tuiguse kidogo, wallahi utawaona maswahaba namna walivyokuwa wa kweli kabisa. Naam, wakasema utakasifu ni wake, ewe mjumbe wa Allah, yaani sisi hatuwezi kufikiria huko. Faqala, mtume akasema inna shaitana, hakika shaitan, yajri min ibni adama, yajri min ibni adama, hakika shaitan anatembea katika mwili wa mwanadamu, majra dami, kama vile damu inavyotembea ndani ya mwili.
Yani sheitani anatembeaga mwili wetu kama gisi damu inatembea ndani. Kuna nafasi kwenye damu haifiki, pote damu inafika. Bimaana sheitani nafasi yote anafanyaje? Sasa kuna watu wanataka kumfukuza sheitani, wanachukua sombe wanaziweka, wanaponda ponda maji, alafu mwalimu wako anakuambia mwagia pembe nne za nyumba, eti sombe ndio itamfukuza shetani ndani ya nyumba. Lakini mweye wallahi mimi naona shetani akakaa na pembeni anatizama cheko inamuua, eti ona hawa jamaa sombe, wengine weka ubani. Kuna udi unaitwaje? Udi nini? Na ubani Maka. Na kuna wengine uko na jina la kutishatisha na udikaram karanga udikaraha na sio, yani huyo sheitani anakerahika sheitani. Haya, pana aina nyingi za na watu wanaweka weka tu udikaraha, mashetani wote wanakimbia. Soboto sheitani. Piga surati al-Baqara ndani ya nyumba yako, hadithun sahih. Siku 3 mashaitani wafanye nini? Hawaingii. Maneno ya Nabii Muhammadun. Utakala na udikaraha na udi Makka sijui na kuna wengine udi bako jina la kutisha. Nimesomaga fasi moja, pana maduka siku hizi yanaitwa duka la kisuna, dawa za kisuna, mnamzingishia na Mtume wallahi. Wanaweka mchupa pako mchora mshitani pale, eti ile ni duka ya dawa za nini? Yaani Mtume ndo kafundisha vyovyote hivi. Mtaulizwa mbele ya Allah. Andika tu duka la dawa za asili, si vinatosha? Wewe ukiweka suna ndio unataka kudanganya sisi eti ni dawa za kisuna. Suna Mtume na nani na mubirizi wao kutaniaga wapi? Mtume na kirurugunjwa wapi na wapi? Dawa za suna hizo. Na wajinga wanaliwa hela. Jipange kiroho wewe bwana. Istiadha ikitoka kwa roho yenyewe inamjua Allah, mashaitani wanafanyaje? Wanakimbia. Yini wewe konga udi na mama yake na udi, na wewe mwenyewe uko ni mtu wa masinema, mtu wa manini, sheitani hatoki humo bwana. Hakika sheitani hutembea katika mwili wa mwanadamu kama gisi damu inavyofanyaje, inavyotembea. Kisha Mtume akasema, wa inni khashitu, na mimi kama nimekuambieni simameni, mwendeni polepole, nimechelea an yakdhifa fi qulubikuma sharran au qala shay'an, nimechelea sheitani asitupi katika roho zenu kitu cha shari au jambo lolote lile. Mkenda mnajuaza ni mke wake sio mke wake, Mtume na mwanamke saizi nimechelea hicho, ndiye maana nimekwambieni nendeni pole pole. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine tuko sawa sawa, eh? Annaha jaat tazuruhu fi i'tikafihi, annaha jaat tazuruhu fi i'tikafihi, kwamba alikuja jaaha, yani Swafia alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtembelea katika itikafu yake, fil masjidi, msikitini, fil ashril awakhiri min Ramadana, katika siku 10 za mwisho za mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Fatahaddathat indahu sa'atan, akaongea naye muda wa kutosha. Thumma qamat tanqalibu, kisha akasimama ili arudi nyumbani. Faqama an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ma'aha yukhlibuha, Mtume akasimama pamoja naye, yani pamoja na mke wake, ili kumshindikiza. Hatta idha balaghat baba almasjidi, mpaka waliofikia kwenye mlango wa msikiti. Inda babi Ummi Salama, katika mlango wa mama Salama, karibu na nyumba yake hapo. Thumma dhakarahu bimaanahu, huu ni upokezi mwingine, afu anasema kufikia hapo akafika, anasema kwa maana ya ile hadithi ya mwanzo tuliyoisikia.
Watu wa vitabu tuko sawa hapo? Naam. Hatta idha balaghat baba almasjida, mpaka alivyofika Safia huyo kwenye mlango wa msikiti, inda babi Ummi Salama, kwenye mlango wa nyumba, kwenye karibu ya mlango wa Ummu Salama. Yani nyumba zake ilikuwa, nyumba ya Ummu Salama ilikuwa karibu ya nini? Ya msikiti. Alipofikia hapo, wamekuwekea nukta tatu hapa kuonesha kwamba hadithi iliendelea ikieleza kama gisi ilivyokuwa, yani wakatokea wale watu wawili wakakaza mwendo, Mtume akamwambia nendeni polepole. Ndio maana hizi nukta tatu hapa. Thumma dhakarahu bimaanahu, kisha mpokezi wa hadithi akaieleza ile hadithi kwa maana yake kama ile ya mwanzo. Hapo ni sawa eh? Aya, tuisikie faida sasa. Safia radhiyallahu anha alikuwa ni katika Bani Israili, alikuwa ni Myahudi. Baba yake Huyai alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa Kiyahudi, wa Mayahudi. Alikuwa ni zaimu Bani Nadhir, alikuwa ni kiongozi anaongoza katika ukoo wa Bani Nadhir, yani Mayahudi walikuwa wanaitwa Bani Nadhir. Kiongozi wao alikuwa ni Huyai, ndiye alikuwa ni baba yake na Swafia. Bimaana Swafia alikuwa ni mtoto wa kiongozi. Kwa hivyo ilipotokea vita, Mayahudi wakauliwa, akiwemo na baba yake ya nani? Ya Swafia. Kwa hivyo katika waliotekwa mateka alikuwa ndani yake nani? Swafia. Na Uislamu umekataza, wakaenda kupigana vita, Uislamu umekataza kuwaua wanawake au kukata miti au kuua sijui nini, wenyewe hawahusiki. Kwa hivyo Swafia ndio akawa amechukuliwa wakati wanagawa ngawira, walikuwa wanagawa, hata wewe chukua hawa na wewe chukua hawa na wewe chukua hawa. Swafia na yeye akapewa na sahaba mmoja akakabidhiwa huko, lakini mtu mwingine akaja akamwambia Rasulullah, Swafia alikuwa hamstahili yule sahaba, Swafia ni mtoto wa kiongozi, ni vizuri yende kwa kiongozi. Kiongozi wa Uislamu nani? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Rasul akamchukua nani? Swafia. Swafia, nakumbuka katika kisomo changu cha ndoa ni raha, siku moja wako wanatembea hivi, Swafia akawa yuko na kipandwa kirefu, ameshindwa namna ya kupanda. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaja akampigia goti, kisha akamwambia Swafia akanyage kwenye goti lake, kisha afanye aje? Wewe mnasemaje? Mnasemaje? Lakini huyo ni Nabii Muhammadun, anamwekea kanyaga hapa, alafu fanya aje? Upande. Yaani ukitazama leo watu tunavyoishi waume na wake leo ni kumwachia nani? Kwa kweli, lakini sio tumwachia Allah, tufanye sababu jamani. Kwa kweli mimi ninazungumza, ukiwa na mme na hauna raha katika hii dunia, we subiri tu jifi kabisa. Hata kama mme wako ni mzairwa habijui, mfundishe. Warundi wa Buyenzi tunasema uwanki vyiza numurozi, mwenye kukataa vitu vizuri huyo ni nani? Ni mchawi huyo. Aje mme wako atakataa vitu vizuri, hatakuwa huyo ni mrozi. Unampangia vitu, ah, sitaki. Mpaka wengine wanaume wazairwa eti shehe, wameniuliza fasi huko wamepewa mafundisho eti mwanamke akijipodoa unageuka jini. Nika sasa mwe mnaisha je? Ah, tujipodoaki. Eh. Sasa eti tu ndivyo hivyo tu. Katika chepa atajipaka yake kambili yake khalas. Astaghfirullah. Eti wameambia mwanamke akijipodoa ni jini. Na wanaume wanaunga mkono. Hey, mwanamke kujipodoa podoa anakuwa kama vile malaya malaya. Eh. Nikasema hapa nende polepole kabisa. Wanawake wazairwa na wanaume wazairwa.
Hatari, hatari kabisa. Yani watu wanaishi ya Rabbi, ya Rabbi. Ndio maana utasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati kwa kisomo chetu Ndoa ni Raha, alikuwa anafanya kurse na wake zake. Kufanya kurse mnavijua, si Kiswahili chetu kile cha Kifaransa, wanashindana kukimbia, yaani katika safari inafika fasi, Mtume anaambia maswahaba, kazeni mwendo, mwendeni, tangulieni. Maswahaba wanakwenda huko, Mtume anabaki na Aisha, kisha anamwambia Aisha, haya, moja kujitayarisha, mbili kufunga mizigo. Aisha anamuuliza nini? Tunakimbizana mpaka kwa ule mti, tunarudi tena mpaka hapa. Raha sio raha bwana. Tatu, mwendo wanakimbia. Mwanzo Aisha ndio wakati angaliki anaolewa olewa, alikuwa bado mwepesi, akamwacha Mtume. Aisha akamcheka sana, nimekuacha umejitia, nimekuacha. Ni maraha wallahi. Pakapita miaka tena, siku nyingine wakati katika safari, Mtume akamwambia maswahaba, tangulieni. Aisha hapo ameshakuwa mzito sasa, ameshanenepa. Mtume akamwambia Aisha, retour leo tunapima kurse, tunakimbizana tena. Aisha akamwambia Rasulullah, ni gisi nishakwambia twende hivyo hivyo tu kutoka chini. Sasa Aisha hapo si hatari? Aya, moja kujitayarisha, mbili, tatu, akimbia. Mtume naye akamwacha nani? Aisha, akamwambia na mimi nimejilipiza ule wakati. Jamani, maisha ya raha sio ya raha. Leo yako katika waume kutoa mweye ndio mnajitahidi, pengine hakuna. Hey, wallahi, yani watu wanaishi maisha ya ajabu. Mme akiingia ndani anatafuna meno, akimkuta mke na yeye kwenye iko na yeye amekunja sura kama limawe. Sasa unasema watu mbona mnaishi aje? Mme anaingia krrr, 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 na mke kwenye iko na amevimbana kabisa. Unawatizama mwe. Hawa watu wanastahili kusomewa ruqya hao. Wallah. Hao kupigwa fimbo kabisa. Ni matatizo. Kwa hivyo Swafia akawa ameolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tazama, baada ya kuyapata mafundisho Swafia aligeuka, anaenda kumfanyia ziara mme wake wapi? Msikitini, itikafu. Wallahi, na wewe huyu mwaka muhimize mme wako afanye nini? Itikafu, ili uamshe hiyo sunna. Na wewe uje bwana, uikae naye usiku, mnaikaa mnaongea habari za hapa ni aje na nini, sunna kabisa unaiamsha hiyo. Kwa hivyo Swafia, hiyo ni historia yake kwa ufupi tu. Ama faida tunazozipata katika hadithi hii, mashru'iyatu al-i'tikaf, kwamba i'tikaf ni katika sheria za Kiislamu. I'tikaf ni katika sheria za Kiislamu, na haswa haswa katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Hiyo ndio imetiliwa sana mkazo hapo. Na tukasema itikafu ni wanaume na wanawake. Wakuwa wakeze Mtume walikuwa wanaikaa itikafu, Mtume yuko hai, na hata baada ya Mtume kufa wakaendelea kufanyaje? Kukaa itikafu. Bali wao walikuwa wakikaa itikafu mpaka wakati mwingine Mtume alishindwa. Mwaka mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia itikafu, anatoka kidogo kuingia hivi, anakutana na hema imewekwa hapa, Aisha. Kiingia hapa ingine imewekwa hapa nani? Swafia. Mwingine imewekwa pale Hafsa. Mwingine imewekwa. Sasa Waislamu watasalia wapi jamani? Mtume akasema zile hema, yani watu wanashindana, na ndio raha ya ukewenza eh? Samahanini yake. Nilikuwa nimesahau. Ni raha sio raha? Kitu pakiwa mashindano ndio mnaenda vizuri, lakini uko wewe mwenyewe hautapata hata muda wa kusali kisimamo qiyamul layl. Kila siku mko na mme, lakini mme akienda kule unaamka usiku unapiga qiyamul layl, umetulia sana. Kwa hivyo Mtume akakutana na hema zimejaa wapi? Msikitini. Akaona sasa hapa hii ni hatari. Nani nimwambie hapo? Kumwambia wewe usirudi, wewe baki, sitakuwa fitna. Rasul alichofanya sallallahu alaihi wasallam akakunja hema yake akajirudilia msikitini. Huu mwaka sikai itikafu huu mwezi, kakunja hema yake akajirudilia msikitini nyumbani kwake. Wakaja wanatizama mtume kwa pete haiko, wakajua mtume akufurahia hichi kitu hii. Unaona wakeze mtume walikuwa ni wepesi wa kuelewa, lakini leo kuna wenye amesha atajijua. Ndio anakutana mwanamke ndani ya nyumba, badala ya kuwa mshirika wa mme anakuwa ni nani? Mpinzani. Mmeshasahau maneno, chungeni sana dada zangu.
Tunakuja hapa ni kusoma, si ndio jamani? Yaonekane maisha yetu. Mme akikugundua tu kwamba wewe ni mpinzani, hamtaishi hata ujifanye aje na mapenzi ya msinema. Tunajua mapenzi ya msinema, msinema wanapendanaga na sio wapendanaji, si ndio? Mume wangu sijui nini sijui nini, anarembua na macho, ubanditu. Kumbe iko anaigiza tu michezo, na kuna wengine wako na mapenzi ya hivyo, lakini mume akigundua kwamba wewe ni mpinzani, khalas halas, mambo yanakuwa yamekwisha. Kwa hivyo i'tikafu ni katika sheria za Kiislamu na haswa mwishoni wa mwezi wa baraka. Rasuli akachukua hema yake akatoka, na wakeze mtume wote wakafanyaje? Wakatoa hema zao. Ndo mwaka ambao mtume akufanya i'tikafu, lakini akailipa mwezi wa Shawwal kuonyesha uzito wa hii itikafu. Mtume akailipa ye mwenyewe mwezi ambao sio wa Ramadhan, akakaa itikafu. Sasa we maisha yako mazima haujawahi kukaa nini? Sisemi mweye, niko nasema wengine. Mwe mnaikaaga, alhamdulillah. Faida nyingine, anna almuhadathata alyasira la yunafi al-i'tikaf, kwamba mazungumzo madogo hayapingani na ibada ya itikafu, kwa kuwa Safia alikuja akamzungumzisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hususan limaslaha, na hasa yakiwa ni mazungumzo ya maslahi, kamuanasati lahli mathalan, kama vile mtu kumwondoa upweke mwenzako, hilo jambo limeruhusiwa. Hiyo ni faida nyingine tunayoipata katika hadithi hii. Faida ya tatu, wafihi husnu khuluqihi wa lutfihi sallallahu alaihi wasallam, ubora na tabia nzuri na upole wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idh qama, kwa kuwa mtume naye alisimama, liyushayiaha ila baitiha, mke wake alipofanya muhango akuja kumtembelea, wakati wa kuondoka mtume naye akamuonyesha mapenzi ya kufanyaje, ya kumshindikiza. Leo hilo lishakapotea, yani mme na mke kutembea pamoja. Unamwona mmoja ashafika kule, mwingine yuko kule, wanaogopa wasionekane kama ni mme na mke wako pamoja, ama kutembea wanashikana, ndio iwe mshaka sahau, mshaka biona tena. Asemesheni ukweli, mnavionaga barabarani eti mme na mke ndio wanashikana hivi. Bishaka zikwa mme mwenyewe anasikia haya na mke anasikia mimi jamani, Nikikushinda afadhali vishindikane vyote. He, mimi nimepewa ruhusa kutoka chini ya mbingu saba. Allah ndo katoa ruhusa, afu unasikia haya kushikana na mume wako? Hapana, mshike bwana, mzoweze, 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 ni kidogo kidogo, lakini usitumie nguvu jamani, maana kuna wengine wame niache bana, tena hata usemea watu pale, wewe unamshika niache bana, wewe unashika kitu gani? Hiyo kushikana shikana ndio nini? Ndio unataka kuonesha nini? Hajui maskini anatoka wapi wala anaenda wapi. Mzoweze kidogo kidogo kidogo, na vizuri ama mafundisho unamfikishia. Eba leo tumesoma ni kadha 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 kadha, azoee. Siku akiona unayafanya ajue ndio yale alisema. Na wakati mwingine unamtaarifu, leo tukitoka leo inshallah nitakushika ili tuhuishe ile sunna ile. Unamwona mme macho anahangaika kwanza hivi, na tutashikania tukishatoka uwane, tukishafika mbali, anaogopa majirani wasifanye nini? Yani wallahi wallahi, ni hatari. Na faida nyingine wafihi annahu yanbaghi an yuzila al-insanu ma yulhiquhu min tuhuma, ni vizuri mwanadamu jambo ambalo linaweza kusababisha watu wa kutuhumu, vizuri liondoe. Sasa wewe mwanamama wa Kiislamu umeikaa na mwanaume mkagiza, mko mnaongea usiku, Watu wanapita, unataka watu wawaze aje? Yaani wewe ndio utasababisha watu wakushakia, au sio? Ili watu wasikushakii, usikae vikao vya hivyo. Hey, barabarani afu tena watu wanaenda mkagiza. Mfano hapa kwetu hapa aka nje mnakaona aka hivi, afu watu wameikaa kule, kuna wengine wakutana wamekaa chini pale paka kisima hivi na washaanza kumbomolea nyumba yake pale juu ya watu wanaikaa pale chini pale, mwanaume anaikaa hapa na kugiza, halafu useme tu Sheikh, ataqwa hahuna, usinishakii. Ucha Mungu huko hapa utakukataza kukaa na mwanamke mahala pasiri. Sasa ni vizuri jambo la kutia shaka liepuke, ili watu wasifanyije, wasikushakii. Na hasa kwetu si mashekhe ndo zaidi, au sio jamani? Naam, ndo zaidi. Ndio maana tunamwomba Allah na mwe tunakuombeni, tuombeane dua, Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ni hatari sana. Watu wanajua kama mashekhe ni malaika. Shekhe, shekhe, wallahi nikamuona eregana, yeye ni binadamu. Sasa sio uhatarishe ghafla, na yeye ni binadamu. Kama umemuona shehe amekosea, mfate, mnasihi shekhe, kwa kweli kuna tokeo ambayo nimeliona, unajisema tu uko unacheka tu bana, lakini sio vizuri shehe. Unasema kwa utani, lakini umemfikishia nini ujumbe. Lakini kwenda mkundi barazani ndio uanze kumsema hapo, umewaziwia watu. Hata huyo shehe akitoa mawaidha yake watafanyaje? Hawatasikia. Hata wakiyasikia ataondolewa huko. Yaani anakuja kusali Ijumaa, ni ule si ndio ule alisema jana alikuwa na nini na nini hivi, ndio yote. Yaani Ijumaa unaikaa tu, hata unaenda kiambazi bora usinzie. Wewe mwenyewe ulimpelekea maneno ndio umesababisha asisikie maneno ya nani? Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine, anna shaitana lahu qudra, kwamba shaitani anao uwezo wa tamakkunun qawiyun min ighwai bani Adam, kwamba shaitani ana uwezo, ana nguvu na uwezo wa kumdhibiti mwanadamu kata kumpoteza. Sheitani ana mbinu nyingi sana, mbinu nyingi sana, kwa kuwa ana uwezo wa kutembea ndani ya mwili wetu kama vile damu inavyotembea. Kwa hivyo tuchunge sana, chungana kabisa na huyu sheitani, chungana kabisa. Faida nyingine, wafihi, katika hadithi hii inapatikana shafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallama ala ummatihi, huruma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa umma wake, huruma wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa umma wake. Fa innahu ya'lamu min dhahiri lhali anna rajulaini lam yadhunna shay'a, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowalea maswahaba zake, anajua uwinje wa hali zao, hawawezi wakamdhania vibaya, lakini wa innama alima kaida shaitan ashadid, lakini Mtume anajua vitimbi vya nani? Vya sheitani, asiingize hata wasiwasi. Fakhafa alaihima, Mtume akawa na hofu juu ya maswahaba zake, an yuwaswisa lahuma bishaiin, sheitani asiwaingizie wasiwasi wa jambo lolote, yakunu bisababi hilakihima, ikawa ni sababu ya wao maswahaba kuangamia. Juu kimdhania dhana mbaya Mtume unaangamia. Kwa hivyo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwa huruma na umma wake akawa amewatuliza maswahaba zake na kujieleza mbele yao kwamba huyu ni mke wangu, ili sheitani akose nafasi ya kupita. Faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii, jawazu khalwati lmutakifi bizaujihi wa muhadathatuha, Wa muhadathatiha, inajuzu yani mwenye kuwa itikafu kukaa sehemu ya wao peke yao na mke wake. Yani mke akija, pana watu wengine msikitini wenyewe wanaenda kujikalia kule kwa wanawake, inajuzu na kuongea naye, hilo jambo ni jaiz kwa kweli, lilitumika wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala litakuwa hapo tu, wachunge mazungumzo yao, si ndio jamani? Habari za Bugarama hizo zisifanyaje? Zisizungumzwi. Zungumzeni habari za imani na kadhalika, lakini zingine hizo zisiguswi. Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo tumeipata kwamba inajuzu mtu mwenye kuwa itikafu kuongea na kukaa mahala pa peke yake na mke wake maadamu ako msikitini, hakuna tatizo. Na hapa ndiyo mwisho wa kitabu chetu, kitabu Asiyam. Hapa ndo tumemaliza leo kitabu chetu. Pana karatasi moja imebakia, haimo katika programu ya kitabu, iko huku mwanzo, iko huku mwanzo kabisa, babu sadaqatil fitri. Hii sio katika kitabu Siyam, huu ni mlango unaozungumzia zakatul fitri ambayo tunaitoaga, na hii wameiweka kwenye mlango wa zaka. Kwa hivyo sisi hapa hatuwezi kuizungumza kwa leo. Tumemaliza kitabu chetu, na mimi binafsi nitasimamia hapa, niwaachie nafasi wengine waendeleze ili tutimize wakati wetu insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.